Bwana Mwana Simba, nadhani umekiona kile ambacho mtani wako amekifanya leo katika ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya KMC. Ndugu yangu, ushindi huu wa leo ambao umeshuhudia KMC wakitandikwa leo hapa, kipi umekiona kwa wananchi?
Kwanza niwape hongera kwa sababu sikutegemea. Lazima nikubali kwamba bwana msimu huu na wenzetu wamefanya usajili ambao umewalipa. Kitu cha kwanza usajili waliofanya umewalipa kabisa. Yani tusitegemee sana kama tulivyokuwa tunavimba kwamba wenzetu watadorora. Bwana we. Hatari.
Kwa ushindi wa leo wa Yanga umekustua?
Da, umenistua. Hasa mtu kama nani Zouzoua, anasema Zouzoua kanistua sana.
Kwa hiki ambacho Yanga wamekifanya, mchezo wa kwanza wa ligi mabao 5, unaiona nini?
Wanatishia amani kwa sababu sijui, ila Mungu yupo kwamba ataamua nani bingwa msimu huu.
Unapata wasiwasi ya kwamba huenda ukakosa ubingwa kwa hiki ambacho Yanga wameanza nacho katika msimu huu?
Sasa wewe ungalikuwa ni wewe, wewe uweze ukapata hofu? Lazima upate hofu. Kwa tuombe tu Mungu kwamba msimu huu ataamua yeye nani bingwa msimu.
Kitu gani hasa kimekutisha zaidi?
Yaani kitu kilichonitisha msimu huu ni kwamba Yanga imtegemee mchezaji mmoja. Yanga msimu huu kila mtu anafunga. Na ndio maana ukiangalia magoli hakuna aliyefunga mawili, ni moja moja. Kwa Yanga hii inaweza kawa ni hatari kuliko hata Yanga ile iliyopita. Yeah.
Ukiangalia katika michezo ya awali ya ligi miwili ambayo mnyama Simba ambayo ndio timu yako imecheza na huu mmoja ambao Yanga wamecheza, unadhani ukilinganisha hivyo vikosi viwili cha Yanga na Simba, mchezo miwili na mchezo mmoja wa Yanga, una kipi cha kuongea hapo?
Naweza nikasema tu kwamba sisi mwalimu kidogo ndo anateleza, lakini timu iko vizuri. Hao wenzetu yani tunaweza tukasema yani wanacheza kitimu zaidi, yani wapo timamu. Umeona? Kwa na sisi tunaamini baada ya mechi 5 Robertinho timu itakuwa vizuri. Yeah.
Unaamini kwa nini Yanga wapo timamu na ikiwa pre-season yao ilionekana ya kawaida sana? Simba walikaa takriban wiki 3 pale Uturuki, walikaa pamoja. Unadhani kwa nini Simba ikose muunganiko huo na Yanga kwa muda mfupi sana kimeonekana hiki leo?
Mimi naamini ni kwamba wenzetu walikuwa ni mabingwa. Kwa hawana mawazo sana tofauti na sisi ambao tumekosa ubingwa miaka miwili mfululizo. Kwa sisi natuasili sana, tuna mawazo mengi kuliko wao. Ila na imani baada ya kuchukua kuwa ile ngao jamii na tukicheza mechi 5 Simba itakuwa ni ya moto sana.
Mawazo ya nini? Mawazo ya nini?
Asi ndio maana nimekupa kwamba baada ya game 5 Simba tutakuwa tunatisha sana.
Kwani ulipokuja leo hapa Chamazi ulitegemea nini? Ulitegemea kufungwa kwa Yanga?
Mimi sikutegemea kufungwa kwa Yanga, nitegemea kuna magoli machache. Sasa yamezidi. Ya, kwa wanatutisha, yani kifupi wanatutisha. Yeah.
Pira Sultan.
Wamepiga mpira mwingi, yani kiasi kwamba ametacha kwa dakika nilizomwangalia sidhani kama amedaka mipira mitatu au minne. Yeah.
Inaeleza yale maneno ya kwamba sasa hivi ile pira biriani samba roketo kama limehama hivi kutoka kwenu kwa Simba, sasa hivi linapigwa katika timu ya wananchi Young Africans. Pira biriani ulioliona hapo ndani na kile kinachozungumzwa umekiona?
Ni kweli lazima, unajua mpira ni kitu cha wazi kinaonekana. Kweli mpira unaocheza Yanga na Simba ni vitu viwili tofauti. Moja ya wachezaji wa Yanga wanaonekana kama wana uhitaji na kitu fulani. Sisi bado tunasema tunajitafuta. Kwa hiyo naamini baada ya, ndio maana nampa Robertinho mechi 5. Kwamba baada ya mechi 5 timu itakuwa imerudi tofauti na wenzetu. Kwa hiyo lazima tuwapongeze, wanacheza mpira mzuri sana.
Unaamini ya kwamba Yanga wana wachezaji wazuri, kikosi kizuri, ama kuna hamasa?
Sio kwamba ni kikosi kizuri, yani ni kwamba wao ni mabingwa, hawana pressure. Yani ndio maana nakwambia kwamba hawana pressure kama sisi. Sisi tumetoka kwenye pressure. Baada ya kuchukua ngao ni afadhali sasa hivi pressure imepungua. Kwa naamini baada ya game 5 ile Simba utaikataa.
Lakini si mmesajili wachezaji wakubwa kina Fabrice Ngoma yupo pale, Luis Jose Miquissone amerudishwa, wachezaji wakubwa ambao wengi wanakuambia kwamba Simba ya mwaka huu wangeiona Simba ile ambayo wengi wanaitamani kuiona.
Ni kweli, ndio maana nimekwambia Robertinho lazima akae chini ajiulize. Simba hii ndio imefanya usajili mkubwa haijawahi kutokea tangia mpira umeumbwa nchi hii. Kwa hiyo naamini kabisa Robertinho awe makini na nadhani baada ya game 5 Robertinho atatuletea Simba ambao tunahitaji. Yeah.
Katika mchezo wa leo wa wananchi, labda ni kitu gani hasa kimekuvutia zaidi?
Leo kitu kilichonivutia zaidi ni wamecheza mpira mzuri, wamefunga magoli mazuri. Yani kifupi walikuwa wako vizuri sana. Yani siwezi nikaongea uongo, walikuwa vizuri sana.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye amekuvutia zaidi na ukasema huyu
Mimi mchezaji wa Yanga ambao namtamani namwangalia
katika mchezo wa leo?
yani katika mchezo wa leo, mimi yule beki tu ndo huwa namfuatilia.
Yupi huyo?
Yao yao.
Yao yao.
Yeah.
Fanya balaa.
Anafanya balaa yani yule na Kapombe yule. Yani ingekuwa ni pacha Kapombe, amini yani.
Kazi ipo msimu huu, unaweza kukosa tena.
Ya yote yanawezekana, ndio maana nimesema tumemwa.
Maana wasiwasi umepata mapema mno.
Ya, na ndio maana nakwambia tumwachie Mwenyezi Mungu. Ya.
Mechi moja mtani wako anatia 5, wewe mechi mbili umepiga 6.
Ndio maana nakwambia lazima tuogope na tunamwachia Mwenyezi Mungu. Ataamua nani bingwa msimu huu.
Unaamini watani wako wamesajili vizuri sana?
Tunaweza tukasema hawajafanya usajili mkubwa ila wameongeza.
Wamekuzidi kwenye Lakini wameondoka wengi pia.
Wale walioondoka walikuwa wana msaada. Waliokuja na msaada. Yeah.
Leo ukawa umechoka sana hivi. Hizi goli 5 ni nyingi.
Tano nyingi afu tumetoka Kibaha huko, tano nyingi.
Ulitegemea leo mwananchi mambo yatakuwa magumu.
Da, msimuni wa kumwombea, yani katika msimu wa kumwombea Yanga mabaya ni huu, lakini da kile unavyokuja yani da.
Huoni yale baya ambayo unalitaka wewe kuliona.
Yani silioni kabisa. Silioni, yani nimetoka huko nikasema leo da. Silioni baya. Tumwachie Mungu.
Moja kati ya kauli ambayo aliwahi kuongea moja kati ya wanachama wa Simba lakini kiongozi mkubwa alisema kwamba wachezaji wa Yanga wanacheza kwa kujitoa mno. Wachezaji wa Simba kama wana ubisho fulani hivi. Vipi?
Yani
Kwa ulivyopima pima ile. Simba na Yanga wachezaji vipi? Nadhani unamfahamu yule kiongozi.
ya, nadhani alikuwa sahihi kwa sababu mimi bwana ni mtu ambaye nafuatilia mpira na napenda mpira. Na mimi napenda mtu anayejitoa. Na ndio maana nakwambia unavyojitoa ndio unavyopata maisha na ndio unavyopata riziki. Sisi tunavyoangalia kwa kweli, yani tukiacha makando kando, kila mchezaji wa Yanga anayeingia sabu anaonesha kitu yani cha tofauti. Yani mpaka mwalimu mwenyewe Gamondi na Isa anapagawa. Yani kwa kweli wachezaji wa Yanga wanajitoa. Yani hicho kitu kiko wazi kabisa yani. Kwa naamini Robertinho akikaa na wachezaji vizuri watajitoa. Na viongozi, unajua sio Robertinho tu, viongozi waliotoa pesa inabidi wakae na wachezaji waelekeze kabisa. Mpira unahitaji, yani mashabiki tunahitaji furaha na wao wanahitaji makombe, kwa sababu bila wao kufanya vizuri hawawezi wakabeba makombe. Kwa viongozi wakikaa nao vizuri, naamini kabisa Simba watarudi kwenye hali yake ya kawaida na wataendelea kupambana. Yeah.
Neno lako moja la mwisho kuwashauri japo wachezaji wa wekundu wa Msimbazi kutokana na hichi kilichokutisha leo hapa katika uwanja wa Azam.
Mimi nachoweza kuwashauri tu wachezaji wa Simba, na imani wanaona, sio kwamba waone, wanaona na wanatusikia na nini hivyo wanafuatilia. Wajitoe. Unajua unavyojitoa hata unavyokuwa unatafuta maisha, lazima ujitoe ndio uweze kupata riziki. Kwa wajitoe kupambania nembo ya Simba. Sisi mashabiki kwa msimu ambao tunapenda timu zetu, unanunua jezi tatu. Jezi tatu manake ni zaidi ya 120,000.
Huja print, hujafanya nini, unakuta jezi tu zimetimia, yani umetumia labda 200,000, bado unasafiri na timu. Sasa timu wachezaji ambapo wanakuwa wapambani, wanakuwa na kupa hata wewe wasiwasi wa kusafiri na timu. Kwa hiyo naamini wanatusikia na wanatuangalia, kikubwa ajitoe. Wachezaji wa Yanga wanajitoa sana, yani wanajitoa sana sana sana. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.